Karibu katika sehemu ya sita recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya tano, basi hakikisha unagusa hicho pop up inayotokea juu kabisa upande wa kulia mwa skrini mwako. Lakini kama bado hujagusa alama ya kusubscribe, unaweza kufanya hivyo mapema ili tuweze kwenda pamoja. Nikumbushe ambaye wewe hujui taratibu ni kwamba kila tunapofikisha like 100 katika episode yoyote ile ndipo tunapotoa episode ya mbele yake. Kwa kama bado hujagusa alama ya kulike, fanya hivyo mapema. Balaa ni zito katika ufalme, kwani yule concubine alikuja kwa malkia na huku akamjuza kwamba wanawasaliti kibao katika ufalme. Tena alimletea ujumbe huu kwa maandishi, kwani hata walinzi wake hawaaminiki kwa sasa. Malkia kuyasikia hayo moja kwa moja akamwambia kwamba anahitaji kukutana na mfalme siku ya leo na anahitaji appointment iweze kutolewa haraka sana. Mjomba malkia alionekana kujiongea jongea na kuelekea katika mjumba mkubwa sana wa Mwamba Kai, mtajiri ambaye ana nguvu sana katika ufalme huu, na lengo la Kai ni kumsababisha huyu mjomba aje kuwa mfalme, kwani hajaridhika kabisa na uongozi wa mfalme huyu aliyopo. Mjumbe uwawi moja kwa moja mpaka kwa mfalme na akasema kwamba malkia anahitaji kukuona siku ya leo, na moja kwa moja mfalme akalizia kabisa na malkia akaja kuonana naye, na alipokuwa akiongea naye basi malkia alikuwa akimjuza kila kitu kinachoendelea katika ufalme na hususan taarifa nzima za kuweza yeye kupinduliwa, kwani kuna watu wana mipango hiyo ya kuweza kuifanya siku za hivi karibuni. Lakini baada ya malkia kuwasilisha ujumbe ule kwa mfalme, mbaya zaidi ni kwamba mfalme alimkabidhi kinguo kidogo sana ambacho akamwambia kwamba hii ni nguo ya msichana ambaye nilikuwa nikimpenda sana, wakati mwingi tulikuwa tukipendana, lakini kwa sababu umekuja wewe katika maisha yangu sina namna, natakiwa kupenda tu. Na hii ndio sababu ya mapenzi yao yanashindwa kushamili. Kumbe ni kwa sababu mfalme alikuwa akimpendaga mtu mwingine kabisa na alilazimishwa kumuoa huyu malkia. Upande wa pili tunaonyeshwa mwamba anayefahamika kama Hion. Huyu ni mjomba wa malkia ambaye anauinda sana ufalme huu, na siku ya leo alikuwa ameletewa zawadi nyingi sana kutokea kwa mwamba anayefahamika kama General Choi ambaye alikuwa amemkabidhi panga za kutosha pamoja na kiboksi fulani hivi. Na hii kitu mwamba General Choi amefanya kama ni mtego tu, lengo anataka kumuingiza jamaa katika majaribu ili amvishe kesi fulani hivi, kwa sababu ameshagundua tamaa yake. Upande wa pili katika ufalme leo alikuonekana mwamba General Choi akiwa anaingia hapa ndani. Na leo kuko na mjadala mzito sana, kwani nafasi ya waziri mkuu iko wazi kutokana na yule waziri wa kwanza kuweza kutolewa nafasi yake. Sasa huyu mjomba mtu akawa anadai kwamba yeye anaitaka ile nafasi. Na nafasi ya waziri mkuu ni nafasi kubwa sana katika nchi, hususan katika zile nchi zinazoongozwa na ufalme. Yaani waziri mkuu anakuwa ni kama rais, japokuwa mamlaka kamili yanakuwa kwa mfalme. Hii nafasi anaitaka mjomba wake, na mbaya zaidi ni kwamba ameambatana na yule mwamba anayefahamika kama Kai, mtu mwenye ushawishi mkubwa sana katika ufalme huu na mtu ambaye anampinga sana huyu mfalme kisirisiri. Haikueleweka maamuzi ya mfalme yalikuwa ni yapi, lakini mwisho wa siku mwamba General Choi alimfuata huyu mjomba wa mtu na kumwambia kwamba anahitaji ile diary bibi aweze kupatiwa, kwa maana ya bibi Yoso, kwa sababu ile diary ni ya muhimu sana kwa bibi kuweza kurudi katika dunia yake. Mjomba mtu akakataa kabisa kumrudishia bidada ile diary yake. Okay, mwamba akasema haina noma bana. Kesho yake wanajeshi kutokea katika jumba la kifalme wakatimba katika maeneo haya kuja kufanya search, na kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba yeye alikuwa amepokea zawadi kutokea kwa mwamba Choi Yang. Hasa kumbe ile zawadi ilikuwa na mitego fulani na ndani yake kulikuwa kuna barua ambayo ni mbaya sana, ikiwa inahusisha masuala ya mapinduzi ya ufalme, kitu ambacho alipoweza kuikuta tu kwa jamaa ikawa ni hatari zaidi kwake, kwani jamaa ataingia katika matatizo makubwa. Basi kishingo upande tu akaamua kumpatia bidada ile diary aliyokuwa amechukua kwa muda mrefu sana, na bidada hii diary anaitaka sana kwa sababu ndio itakwenda kumsaidia kuweza kujua hatima yake na ni kwa nini kulikuwa kuna maandishi yanayomhusu yeye katika ile diary. Lakini akampa sharti moja tu kwa kumwambia kwamba anataka unipe kopi ya hii diary, kwa maana ya kwamba maandishi hayo yaweze kuandikwa upande mwingine na mengine nibaki nayo mimi. Adui ya nchi anayefahamika kama Kai siku ya leo alitimba kwa mfalme na aliungurumisha kesi vikali sana, akimshtumu vikali sana bwana General Choi kwa kusema kwamba anahusika katika uuzaji wa silaha, lakini pia amembambikizia mtu kesi ambayo haimuhusu. Alieleza wazi tu kabisa akisema kwamba alikuwa amempelekea zawadi mjomba wa mfalme, kisha akawa amembambikizia humo ndani barua ambayo ilikuwa inaonyesha kama vile kuna biashara ya silaha ilikuwa inafanyika, kitu ambacho ni kosa kabisa, na hapa kinamhusu zaidi huyu jamaa General Choi. Lakini General Choi akapinga kabisa jambo hilo, lakini akasema kwamba kama ni kweli unapinga jambo hilo, basi ni kosa la wafanyakazi wako, kwa sababu ndio waliokuwa wamepeleka hizo zawadi kwa huyo mjomba wa mfalme. Lakini ajabu ni kwamba General Choi akasema hahusiki katika kitu chochote, sio yeye wala sio wafanyakazi wake, kwa hiyo hakuna aliweza kufanya tukio kama hilo. Na mwisho wa siku akamgeukia mfalme na kumwambia kwamba kama mfalme uniamini, basi nifunge gerezani mimi pamoja na wanajeshi wangu, ama uniondoe katika nafasi niliyopo na umweke mtu mwingine. Kisha jamaa akawa ameondoka, lakini alipotoka tu kuna mtu alikuja hapa katika chumba chake na kusema kwamba kuanzia leo yeye si jenerali mkuu wa majeshi, kwani nafasi yake inatakiwa kuchunguzwa vizuri na hiyo ni oda ya kifalme. Ndani katika jumba la kifalme mambo yaliendelea kudindima kama kawaida. Mfalme alizidi kushangaa kuona kwamba Choi anawezaje kufanya jambo kama hilo, lakini hawa wasaidizi wake walikuwa wanasema kwamba huyu jamaa hatufai kabisa katika jeshi, kwani ana damu ya msaliti katika ufalme na hapaswi kabisa kushirikiana na sisi. Inaonyesha kwamba baba yake na mwamba General Choi alishawahi kushtakiwa kwa kesi ya usaliti katika ufalme, kwa hiyo akatumia hiyo kigezo na kusema kwamba hapaswi kabisa huyu jamaa kumlinda mfalme. Hiyun mjomba wa mfalme siku ya leo alikuwa akiletewa ile kopi ambayo bidada alikuwa ameandika yale maandishi yote kama alivyokuwa ameomba kwamba akopiwe ile diary kisha akabidhiwe ile kopi kisha bibi aondoke na ile original. Wakati mjomba mtu anaondoka katika eneo hili la ufalme, ghafla tu yule mfanyakazi mkuu katika eneo hili la ufalme aliweza kugundua kwamba kuna mfanyakazi alikuwa akipokea barua ya siri sana. Inaonekana kwamba huyu mfanyakazi wake ni msaliti katika eneo hili. Mjomba mtu aliporudi kwa Kai, moja kwa moja mpango ulikuwa ni kwamba wanatakiwa kuhakikisha kwamba wanampata bibi dada Yonsu, kwani atakupa na umuhimu sana kwao. Yule mfanyakazi alikuwa ameonekana akiwa anapokea barua ya siri sana kutoka kwa mjomba mtu, aliweza kukamatwa yeye pamoja na afande alikuwa akishirikiana naye, na moja kwa moja kesi katiba mpaka kwa mfalme. Na hapa ishu ikaja kugundulikana kwamba walikuwa wanataka kuiba mwili wa kifalme ili kwenda kupeleka kwa upande wa maadui. Leo Kai aliagiza wajumbe wake Kwenda kumpeleleza bidada. Je, anaweza katabiri juu ya nani atakayekuja kuwa mfalme mzuri, atakayemchagua wao ama mfalme ambaye yupo sasa hivi? Na bidada kwa sababu hana kaba kabisa, kila anapoulizwa swali huwa yeye anajibugi tu. Leo kabla ya kufungua mdomo wake, ghafla tu General Choi akawa ametimba katika maeneo hayo na kumwambia kwamba bidada siku ya kesho anatakiwa kuondoka katika dunia hiyo, la si hivyo atafunguliwa kesi za mashtaka hapa. Ile bidada kuyasikia tu hayo, moja kwa moja alifurahi kweli kweli, kisha akawa anapaki nguo zake na kwenda kumwaga malkia, huku akimwambia kwamba tutakwenda kuonana wakati mwingine kama Mungu akijalia nikija kurudi katika dunia yenu. General Choi siku ya leo tena aliitwa kwa mfalme, na hapa kesi nzito inayoendelea ni kwamba aliweza kumsingizia mtu kesi, kwa hiyo anaendelea kuhojiwa siku ya leo tena mbele ya wazee na watu wenye maamuzi magumu sana katika ufalme. Akaanza kuulizwa, je, kuna kitu chochote unaweza kuzungumza kupinga yale tuliyoweza kushtumu? Lakini mwamba kabla hajazungumza kitu chochote kile, mfalme akaanza kuzungumza kwa kusema kwamba anamjua sana huyu jamaa, kwa haamini kabisa kama angeweza kuyafanya mambo hayo. Lakini mjomba mtu akamkatisha mfalme na kumwambia kwamba upo kwa ajili ya kutoa hukumu peke yake, si kutetea wala kuzungumzia ni kwa namna gani unamjua mtu fulani, mwache azungumze yeye mwenyewe. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba General Choi akakubali kwamba yeye ndo alikwenda kutuma vile vitu, kitu ambacho kikamshangaza sana mfalme ni kwa nini anaamua kumwaibisha kiasi hiki. Adhabu iliyotolewa kwa mwamba ni kwamba anatakiwa kufungwa gerezani ama kuwa mtumwa kwa kipindi cha miaka 3 mfululizo. Mwamba Kai alipoletewa taarifa ya kwamba jamaa ameweza kukiri makosa yake, akasema kwamba lazima kuna mpango wa siri unaoendelea hapa, akawa amekasirika sana. General Choi alikuwa ametupwa gerezani, kitu kilichobakia ni kimoja tu, kuhakikisha kwamba bidada Yonso anakamatwa. Sasa akatumwa yule mtumia filimbi, lakini kwa bahati mbaya alipofika katika mageto ya bidada akagundua kwamba bidada alikuwa hayupo kitambo kirefu sana. Manuel siku ya leo alitima katika magereza na moja kwa moja anataka kumkomboa General Choi kwa sababu jamaa hafai kabisa kukaa magerezani. Taarifa moja kwa moja zikamfikia mfalme kwamba General Choi ameweza kutoroka. Kitu ambacho kilibaki kinashangaza ni kwamba mfalme hakutoa oda yoyote ile, bali alibaki anashangaa tu kwamba inawezekanaje jamaa aweze kutoroka kwa sababu anajiongezea kosa juu ya kosa. Kumbe bidada alikuwa amekubaliana kukutana na mwamba katika maeneo fulani, akazidi kujificha tu wanajeshi walipokuwa wakimtafuta, lakini baadaye kidogo anaonekanika mwamba General Choi akiwa ameambatana na bidada wakiwa wanakumbatiana tu. Kai alipopata habari kwamba bibi ameweza kutoroka na mwamba ameweza kutoka gerezani, akagundua hapa kuna mpango wa siri, akasema kwamba watafutwe watu hawa haraka sana na wasikubali kabisa kuweza kuwaacha popote pale walipo. Hiyo ni mjomba mfalme siku ya leo alitimba kwa mtajiri mmoja hivi akimwambia kwamba naomba nitakusaidia kile ulichokuwa umeniomba, lakini mimi naomba unisaidie kuweza kupata kiti cha kifalme. Nitakapokuwa tu mfalme basi nakutimizia kile ulichokuwa umeniomba. Na msaada ambao huyu mjomba wa mfalme alikuwa akiuhitaji ni kwamba mwamba General Choi aweze kukamatwa. Hicho tu ndo anachokitaka. Kati za usiku walinzi walishtukia kwamba mjomba wa mfalme alikuwa ametimba katika maeneo haya. Baada ya kumkimbiza alitoweka tu na hakujua wapi alikoelekea, ila kwa bahati mbaya ni kwamba kumbe alikuwa ameingia ndani ya ufalme huu huu, na wakati mwingi huwa anashirikiana na huyu mwanamama. Na huyu mwanamke anajifanyaga mwema sana katika ufalme huu na ambaye anatoa asili na namna gani ya ufalme uweze kujilinda. Kumbe ndiye anayesaliti ufalme huu, na siku ya leo alikuwa akiambiwa kila kitu na kuambiwa kwamba ile notebook ambayo bidada alikuwa amepewa ilikuwa imepakwa sumu. Kwa bidada wakati ule anakopi ile notebook, kumbe alikuwa anakopi, lakini pia alikuwa anajipakaza na unga wa sumu pasipo kujua. Na akasema kabisa kwamba bidada hatufika popote pale. Ni kweli kabisa. Upande wa pili tunaonyeshwa na bidada Yonso akiwa na hali mbaya sana, anatetemeka. Hapa General Choi aliweza kushuhudia hali hii. General Choi kisirisiri akamwita daktari kutokea katika ufalme, na huyu daktari alipoweza kuchunguza akagundua kwamba bidada alikuwa amepewa sumu ambayo ni hatari sana, na sumu hii inatumia siku moja tu utakuwa umeshapoteza maisha yako. Na mbaya zaidi, hii ndio sumu aliyokuwa amepewa yule mtoto ambaye anafahamika kama Ali. General Choi bila kupoteza muda moja kwa moja akatimba mpaka kwa mjomba mfalme, kisha akamwambia kwamba nahitaji dawa kutokana na ile sumu uliyokuwa umempatia bidada, na kama ukiendelea kunichelewesha basi nitakugeuza mavumbi sasa hivi. Lakini jamaa hakuwa anaogopa kabisa kifo, akasema kwamba nitakapokufa nitakwenda mbinguni, huko ambako bidada naye atakapokufa atakuwa anaelekea huko, kwa utakutana naye mbinguni huko huko. Na akamwambia kwamba ni sharti jepesi sana ili bidada aweze kutibiwa. Kumbuka kwamba ile sumu inamuua kwa siku moja tu. Kwa mimi ninachohitaji ni kwamba uniletee muuli kutokea katika ikulu, na kama nikiupata muuli huo basi mimi nitakupatia hiyo kinga ya bidada kuweza kupona. Mwamba bila kupoteza muda moja kwa moja akatimba katika ufalme, na hapa kaongea wazi mbele ya mfalme kusema kwamba bidada Yunsu ameweza kupewa sumu, na kwa bahati mbaya ile sumu inatakiwa kuweza kutibiwa, na ili iweze kutibiwa ameagizwa aweze kuchukua muuli wa ufalme ili aweze kubadilishana na dawa ambayo itakwenda kumtibia bidada Yunsu. Mfalme alikataa kabisa jambo hilo na kusema kwamba kitendo cha kufanya hivyo maana yake ni kwamba tunakuwa tumekabidhisha ufalme kwa huyo mjomba wangu, ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Mwamba akakasirika kweli kweli na kuanza kufanya kichapo katika maeneo haya. Halafu mbaya zaidi ni kwamba jamaa alipoweza kuwapiga baadhi ya maaskari akawa ameondoka. Sasa wakawa wanashangaa inakuwaje jamaa ameweza kuondoka hata pasipo kuchukua huo muhuri husika. Ikabidi mfalme aweze kutoa oda ya kwamba muhuri wa ufalme unatakiwa kulindwa sana na kuhakikisha kwamba hakuna mtu au panya au kitu chochote kitakachoweza kugusa katika maeneo hayo na kuweza kuchukua muhuri huo. Mbaya zaidi ni kwamba walinzi walipofika katika eneo hilo la muhuri wakisha kushangaa kwamba muhuri ulikuwa umechukuliwa kitambo kirefu sana. Kumbe jamaa alikuja kuomba muhuri akiwa tayari yuko nao. Ni kama alikuja kutoa taarifa tu, lakini kitu hicho alikuwa nacho kitambo kirefu sana. Kumbe jamaa alikuwa anauhifadhigi muhuri wa ufalme yeye mwenyewe. Mwamba moja kwa moja mpaka kwa mjomba mtu. Hapa kaenda kumkabidhisha muhuri wa kifalme, kisha akawa amepatiwa ile antidote na kuambiwa maelekezo yote namna gani anaweza kuitumia hii antidote ili bidada aweze kuwa hai. Sasa kitu ambacho kilikuja kumkera sana Kai ni kwamba kwa nini mjomba mtu ameweza kukutana na General Choi lakini hakuweza kumkamata? Itakiwa General Choi akamatwe kabisa. Upande wa pili hali ni mbaya kwelikweli. Mfalme Alikutana na Malkia na hapa akaanza kuzungumza kwa kusema kwamba alichokifanya General Choi ni kibaya sana na kitu ambacho kinaendelea ni kibaya zaidi katika ufalme. Lakini Malkia akamwambia kwamba sidhani kama General Choi anaweza kafanya jambo hilo kwa kutumia akili ndogo namna hiyo. Hebu kuyakumbuka maneno yote ambayo General Choi alikuwa akikwambia siku anaomba huo muhuri. Bila shaka utakuja kugundua jambo la msingi sana na huenda alikuwa akizungumza kwa kodi. Hasa ni kodi zipi ambazo General Choi alikuwa akizungumza kipindi ambacho alikuwa anatoa ule muhuri wa kifalme, ama itakuwaje katika episode inayofuatia, episode ya 7? Nikukumbushe tu kwamba kila unapogusa alama ya kulike, tunapofikisha like 100 tu basi tunatoa episode inayofuatia mbele. Hakikisha tu umegusa alama ya kulike, lakini kumbusha wewe ambao unatamani kutangaza biashara yako, ni vyema ukanicheki kupitia namba ya simu unaweza kuona chini ya skrini yako ili tuweze kwenda pamoja. Asante. Tukutane katika episode inayofuata baada ya kufikisha like 100 na kuendelea.